Maelfu wa waumini wa Kiislamu katika maeneo tofauti nchini wameadhimisha sikukuu ya Eid ul-Fitr leo, huku viongozi wa kidini na wale wa kisiasa wakitoa wito kwa Waislamu na Wakenya kudumisha amani kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu. Sherehe hizi ziliahirisha ama ziliashiria mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na mwanzo wa mwezi wa Shawwal katika kalenda ya Kiislamu. Salim Swaleh ana mengi zaidi.
Waislamu walianza kumiminika katika uwanja huu wa Saa Ali hapa Nairobi kuanzia majira saa 12 alfajiri kwa ajili ya kuwahi safu za mbele katika sala ya Eidul Fitri.
Allahu Akbar.
Hii ni mara ya kwanza katika kipindi cha miaka miwili ambapo sala ya Eid inasaliwa kwa umati. Marufuku ya mikusanyiko katika maeneo ya ibada na yale ya umma kutokana na janga la korona miaka miwili iliyopita iliondoa raha iliyokuwa imezoeleka katika siku za Eid, lakini sasa mambo ni freshi barida.
Washerekee Eid Mubarak na waendelee kusaidia wenye wajiwezi.
Eid Mubarak, mujienjoy na mpatiane, mkipatiana mtapata thawabu nyingi.
Washerekee leo kisheria, wasivunje mipaka.
Tusisahau ibada tuliyofanya Ramadhani ikaishia Ramadhani. Kila siku pia tunafaa kumwogopa Allah biidhnillah.
Viongozi wa kidini na wale wa kisiasa wakatumia jukwaa hilo kuzungumzia baadhi ya matatizo yanayokumba nchi na kuwataka Waislamu kuwa sehemu ya utatuzi wa matatizo hayo, hasa katika kipindi hiki cha siasa za uchaguzi.
Na leo ningewahisi Waislamu waende wasaidie wale ambaye hawajiwezi katika jamii, ili pia wafurahi, washerekee na sisi. Siku ya furaha kwa kila mtu.
Tunataka sisi kuona kwamba serikali ya nchi hii waweze kutekeleza majukumu yao, kuhakikisha kwamba Wakenya wako salama.
Katika mji wa Mombasa, Waislamu wameelezea furaha yao kwamba kwa mara ya kwanza baada ya kipindi kirefu jamii ya Waislamu imepata fursa ya kuswali Idi kwa pamoja bila migawanyiko.
Toka wakati wa wazee wetu walikuwa anayepika ugali anampelekea mwenzake wali, mwenye wali anampelekea mbaazi, mwenye mbaazi anampelekea maharage. Kwa hiyo ile kuenezeana chakula kwa jirani ile tayari inajenga udugu na umoja.
Hali kama hiyo ilishuhudiwa katika miji mingine kama vile Malindi, Garissa, Eldoret, Kisumu, Isiolo na kwingineko, ambapo jamii ya Kiislamu imetakiwa kuombea nchi kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Ndugu zetu Waislamu, mnaposherehekea Eid Mubarak, tunaomba muwe pamoja na sisi, pamoja na Wakristo, tulete amani, tujenge amani, na uaminifu wetu kwa nchi yetu ya Kenya itakuwa ya kuleta amani Kenya.
Tuheshimu wale ambao wanaabudu kwa njia tofauti na yetu, ili tushikane kama jamii moja.
Naam, na baada ya kuwa katika chuo kiitwacho Ramadhani kwa takriban mwezi mzima sasa, viongozi wa Kiislamu wamewataka Waislamu kutumia uzoefu waliopata katika mwezi huo mtukufu kwa ajili ya kujikurubisha zaidi na Muumba wao. Salim Swaleh kutoka uwanja wa Saa Ali katika kaunti ya Nairobi. Eid Mubarak.